Hivi wewe una mpango gani na deni la dadangu?
Lakini si nilikwambia nitakuletea mwenyewe nyumbani. Mbona tunakuja kudhalilishana hapa?
Hayo ndo maneno yako. Au kwa kuwa unamuona yule dada Pili mpole? Sikia nikwambie. Mimi kama maji, usiponinywa utanioga. Ila jamani kuna watu wanadharau. Yaani naongea na wewe kama vile naongea na huo mlango wako hapo. Yote kwa yote, sikia nikwambie. Sitaki kujielezea sana, naondoka. Ila ukiuona huu mguu wangu umekanyaga tena hapa kwako, hey, utajua mimi kama Mwajuma au mimi nani. Kwa heri. Jifanye hapo hivyo unisikie hapo nachoongea.
Yaani huyu Pili kwa anatumia mdogo wake aje anichambe. Sasa subiri.
Jirani pole bwana. Ndio ukubwa, ndio maisha.
Endaga umbea tu.
Hivi unadhani kufuatilia mambo yasiokuhusu jambo dogo? Hii yenyewe kazi kweli kweli. Haujui. Na Simba.
Oya mtoto Mwajuma, oya. Ah, mtoto unanichanganya kusema za ukweli. Vipi kidemu changu?
Hivi wewe nilikwambiaje kuhusu mazoea na mimi?
Ah, jamani, sina kupenda ndo maana nakusumbua jamani. Mwajuma, usinifanyie hivyo mwenzako, siwezi kuishi bila wewe.
We mzee wa makoti wewe, kuna kitu unakitafuta. Sasa endelea.
We ni oya Mwajuma,
Kaka Wizi,
nisikilize basi, acha hivyo.
Kaka Wizi, njoo, kuna mtu ananisumbua huku.
Mibangi anaitwa.
Maana wewe unapenda mazoea kama mimi, hata sikupendi. Kaka. Kaka.
Vipi niambie?
Kaka, vipi sasa kuhusu kula jamani? Njaa inauma kama nini?
Kwani dada Pili yuko wapi?
Da Pili hapa ametoka asubuhi. Kuna mtu anamdai huko kaenda kumdai madeni yake. Sasa sijajua kama atarudi na hiyo hela au vipi.
Yaani sikia. Mimi hapa mfukoni sina hata mia. Hebu ngoja niingie mtaani niangalie mitikasi yangu. Tangazo tutafanyaje?
Oya mkubwa, inakuwaje?
Makao.
Shwari mzee wangu.
Esh.
Bwana samahani, na mtafuta mjumbe. Kama ni ofisi yake au hata kwake, na shida naye.
Wewe mjumbe una kazi naye gani?
Na shida naye binafsi tu. Si unajua sisi vijana tunatafuta, kwa hiyo nataka kuna mazingira fulani yaweke.
Sasa sikia. Kukuelekeza 5,000 kukupeleka 10,000. Kwa mimi nakusikiliza wewe, maana yake ishakuwa mchana hapa mwenyewe unajua mimi sielewi mazingira yangu.
Mimi naona bora unipeleke. Unaona? Sema hapo mwanangu, naomba nikuachie minani.
Nani au vipi?
Minani kwa sababu mwanangu ukisema unielekeze hapo mimi mwenyewe mgeni huku mwanangu uongo. Nitakuwa
Sio kesi. Nifuate.
Brother, mimi najua hunifahamu, sikufahamu. Ila yule mtu ndiyo kuona naye, nilivyoona pepe unavyozungumza naye na mkaa mnafuatana, nikajua kabisa yule hawezi kukuacha salama. Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia nyuma nyuma, nimeona tukio zima, ni kila kilichotokea nimeona. Na yule kiumbe mimi namjua, yaani ukiingia miziki yake ni lazima.
Yaani nikwambie ndugu yangu, ninakuomba kama inawezekana, kama unapafahamu anapoishi, hata unipeleke, maana kiukweli vitu vyangu ni muhimu muhimu kinoma noma. Kuna simu, kuna wallet, alafu kwenye wallet sasa kuna kadi zangu za benki, sijui unanielewa ndugu yangu. Yaani hapa mimi naona nishapagawa, naweza nikawa mchizi kabisa ndugu yangu.
Sawa, sasa sio kesi. Mimi naweza kukupeleka mpaka kwao. Yaani ukitaka hata nikugongee hodi hivi na kugongea. Kwa sababu napajua hadi kwao. Na nawajua familia yote. Ile familia kuna watu wawili hao. Yaani hao kabla hujalitafuta unalipata. Wa kwanza hapo ndo yule na mwingine ni dada yake. Sawa. Ila kuna ndugu yao mwingine yule ni mstaarabu. Naamini tukifika pale tutakapomkuta wewe vitu vyako lazima utavipata.
Basi fresh, yaani mi sidhani kama haina haja kupoteza time tena. Wewe nipeleke, ikiwezekana hata tuelewane. Unajua haya mambo bwana yanatokeaga sometime, lakini vile vitu ndio muhimu sana ndugu yangu. Basi sawa, haina haja ya kupoteza muda bwana. Wewe unaona yetu wenzetu.
Sawa. Kwenda tunaweza kwenda, lakini tunajua tena.
No, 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 no. Usijali, vile vitu ni muhimu sana kuliko wewe unavyotaka wewe. Yaani hata chochote ambacho unachohitaji kiasi, mimi nitakupa ndugu yangu kabisa kabisa. Na nakushukuru sana kwa hilo umejitokeza na umenielezea hivyo. Da, si nisemeje mzee wangu.
Basi sawa, twende bro, maana yule kiumbe mimi namjua.
Hamna.
Tusichelewe.
Hivi dada, hii njaa naisikia mimi peke yangu au vipi?
Mdogo wangu, hata mimi mwenyewe hapa nilipo nasikia njaa. Utumbo wote unaunguruma.
Wewe tena. Kwani wewe tapeli sugu hajakupa hela yako?
Hata usiniulize. Huko nilikoenda kama unavyoniona nimeenda mtupu na nimerudi mtupu.
Haya, basi tuendelee kuvumilia. Kuna usalama kweli?
Ngoja nitazame.
Kakaangu mimi sijui kaja na jipya gani huko, maana sio kweli.
Haya, mdogo wangu. Niambie, maana umepita pale wangu wangu kama hujatuona. Vipi huko ulikotoka?
Sister, hamna kitu sister. Nilikuwa na wai hapo nje, si unajua kuna ile mvua. Kwa nikawa nimepita tu ili nisije nikaloa.
Haya, umekula?
Ah, mimi bado ushakula.
Sisi hatujala kama unavyotuona hivi.
Ah, sister. Usijali. Ndugu wako nisharudi hapa. Hamna kitakachoharibika.
Hiyo simu kubwa tangia lini umekuwa nayo?
Habari yako? Mwajei cha upepo. Binadamu mfupi kama kikombe cha kahawa.
Salama.
Uvili yupo hapa?
Yupo ndio.
Haya, katuitie.
Wewe tena mzee wa majambo, ushaanza majambo yako.
Na wakati una simu?
Ah, hamna sister. Hii simu bwana, kuna mtu nilikuwa namdai hapo juu, ananizungusha kila siku, mimi nimeamua kuchukua simu bwana.
Huyo mtu mtu gani ambaye sisi hatumjui humu ndani?
Dada, kuna ugeni huko nje.
Ugeni gani nawe?
Wewe ndo dada?
Wewe.
Twende.
Dada, wageni wenyewe wapo.
Karibuni.
Asante. Mimi nadhani sina haja kujielezea sana. Bila shaka mnanijua kwamba ukiniona mimi ujue kuna jambo. Mdogo wako Wizzy Boy Wanted Chewa Sosio wa bana tano Skifanizo nimemkuta pale juu akiwa analizua janga. Wizzy Boy Wanted amechukua vitu vya huyu bwana. Amechukua wallet, amechukua simu, amechukua na four figure of mathematical country available now. Hiyo nadhani hujui hiyo kwa sababu hujasoma la pili B. Hiyo nauzwa milioni 2. Kama siko sawa nani bosi? Tajiri tuko wote? Sawa. Tuachane na kazi. Sasa tajiri sio mtu wa fujo, sio mtu wa mambo mengi. Kilichotuleta hapa dada yangu ni kwamba tajiri amekuja tu kufuata vitu vyake. Wala hataki mambo mengi. Na najua saizi Wizzy Boy Wanted mathematical table for four figure now country atakuwa ameshaiuza kwa sababu hajui matumizi yake, nataka akauza hela ndogo tu. Ila tajiri kwa sababu sio mtu wa shida atamsamehe hiyo. Amrudishie tu simu na wallet. Si ndio tajiri?
Vitu vinarudi.